Ili ni watu wenyewe walienda kumchukua mnyumba, wakaenda kumuuia porini. Sasa mmoja mtu akamuona, akasema nimeona mtu pale, kwenda kuangalia ni yeye, ndio venye walimuua. Walisema ni mrozi, ndio wakamupeleka porini wakamuua wa ndugu zake. Walisema nende Bulaya, mimi nikasema nende Bulaya, nitaenda kufanya nini? Sina bwana Bulaya, nitaikaa huku tu, nifie huku mie.
Tungeomba msaada kwa serikali, tungeomba msaada kwa wandugu ambao wanajitolea katika kusaidia watu, watusaidie. Tazama gisi tuko tunakuwa wayatima, mama amekuwa mjane, mafikiri ambayo hayana muda na wakati. Kwa hiyo tungeomba tusaidiwe, vyombo husika vitusaidie.
Ujambo na karibu mtazamaji wa The JoFa TV, niite Makambo Juma Intelligent. Kwenye ufundi ni mzee Abubakari. Leo tunapatikana maeneo ya Katanga, ni sehemu ambayo iko kusini ya jiji la Baraka, takriban kilomita 12. Leo niko na mama ambaye amejikuta iko katika kijiji cha Katanga baada ya kupata mambo mengi na msinambe uliomkuta katika nchi ya Tanzania katika kambi ya wakimbizi pale Nyarugusu, na moja kwa moja nampeleka mama. Unaitwa nani?
Sakina Swedi.
Una miaka mingapi?
70.
Una miaka 70 tangu utoke maeneo ya pale Tanzania kambini Nyarugusu. Kwa msinambe ambao umeupata, nini kisa na unaweza tueleza nini?
Nilikimbia kifo cha bwana yangu, vile walimuua bila sababu, ndo nikuja nakimbia.
Sasa mme wako amekufa, mazingira gani yapi ambayo amemfanya ili mme wako ajikute maiti katika mazingira hiyo ambayo umetoka kutuambia?
Mazingira ili ni watu wenyewe walienda kumchukua mnyumba, wakaenda kumuuia porini. Sasa mmoja mtu akamuona, akasema nimeona mtu pale, kwenda kuangalia ni yeye, ndio venye walimuua.
Mme wako alikuwa akiitwa nani?
Munga Mlonzo.
Alikuwa kama vile na miaka mingapi?
Miaka 80.
Mmekuwa naye watoto wangapi?
Tulikuwa naye na watoto watatu.
Wanaume wangapi na wanawake wangapi?
Nilikuwa na mwanamke ndio huyu mmoja na wanaume wawili.
Sasa baada ya kujikuta tayari maiti yake imeonekana porini, nini haswa na wakati gani wamefika pale na kwa yeye ajikuti ko porini? Naomba kisa, mlikuwa wapi na wamemkamatia wapi na maki, naomba maelezo.
Walienda kumkamata mnyumba, wakampeleka porini, ndio wakaenda kumuuia kule. Sasa mmoja mwanamke mwenye alikuwa anapita ndo akamuona vile bwana mtu analala pale, akasema mimi naona kama ni mtu ule. Kwenda kuangalia ni yeye, yuko buchi.
Baada ya kukuta mme wako ameuawa, wewe kama vile mke wake umeona haswa, upatie kisa, maanake sababu gani ambao wamemtosha ndani ya nyumba na wamempeleka porini na wakamuua? Nini haswa kisa ndio kile tunahitaji zaidi?
Walisema ni mrozi, ndo wakamupeleka porini wakamuua wa ndugu zake.
Kabla hawajamuua kulikuwa taarifa wala uvumi ndani ya kambi ya Nyarugusu kwamba mume wako ni mlozi?
Hapana.
Sasa kwa nini umesema kwamba wamemwambia ni mlozi? Ilikuwa mara ya kwanza tu kusema ni mlozi na moja kwa moja wakampeleka porini?
Ndio wakampeleka porini na wakasema vile, na wakampeleka porini ukaenda kumchinja. Basi.
Nisema mimi mwanamke ningefanyaje? Si walienda kumchukua mnyumba.
Leo tunapatikana pamoja katika kijiji cha Katanga kwa kisa na mkasa uliotokea pale Nyarugusu. Vipi mpaka leo ujikute huko Katanga?
Machozi yangu mpaka Burundi.
Nikuja miguu, nikuja na kimbia kimbia ya miguu hivi mpaka nikaja huko Nyarugusu, nikaja kufika mpaka Kongo. Niko hapa hivi tu.
Manake umetoka kambi ya Nyarugusu hadi hapa Lwa Mguu. Unaweza kupatia maelezo yapi yamekukuta ndani ya njia?
Maelezo ya kunikuta ndani ya njia hakuna maelezo. Maelezo ni ile ya kukimbia.
Nakusangana na watu wasingwatilicha.
Wakongomani nikakutana na wao nikawaambia ile nani ya kifo cha bwana yangu, wakasema umepata tabu kabisa. Ile tabu ya bwana yako ndio yenyewe nakukimbiza vile, ndio maana nakimbia hivi.
Kabla hujaanza safari kutoka kambini kwenda na kujielekeza mpaka ujikute hapa, shirika la nahusika na wakimbizi UNHCR nini imefanya jukumu gani baada ya tatizo kutokea?
Walisema nende Bulaya, mimi nikasema nende Bulaya, nitaenda kufanya nini? Sina bwana Bulaya, nitaikaa huku tu, nifie huku mie.
Naona hapa kuna dada mmoja, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Nyasa Monga.
Wewe ni nani wa huyu mama?
Mimi ni mtoto wake.
Amesema kwamba ana watoto watatu, mwanamke mmoja na wanaume wawili. Wewe ni mtoto wangapi katika tumbo yake?
Mimi ni mtoto wa katikati, mtoto wa pili.
Leo tumejikuta mama yako kwa msiba na msinambe uliomkuta pale kambini Nyarugusu. Wewe kama vile mtoto wake, naona mama bado angali na ile hisia hisia ya mume wake. Unaweza ukaeleza watazamaji wa The JoFa nini unaweza tupatie historia?
Sisi tulikuwa nyumbani tumelala. Tukaingiliwa na watu usiku. Hao watu walikuwa watu wengi tu. Mimi wakanifunika na blanketi, wakanibana, nikasikia miguu ya watu inakwenda inatoka nje. Na baadaye tu nikakuja kujikuta baba hayuko chumbani. Nikakimbilia mama, nikakuta mama amelala sana, amesinzia. Nikamwamsha mama aamke. Mpaka nikakimbilia fasi nyingine inaitwa village ya Ashitrua. Nikaenda kuita papa moja anaitwa Alexi. Nikamwambia kama baba amebebwa na watu ambao sikuwafahamia. Hao watu wamenifunga blanketi na wakabeba baba. Basi tukapeleka habari kwa vyombo husika, polisi ikaanza kutafuta. Mama mmoja akajitokeza, hapana, nimeona nafasi moja, nimeona mtu amelala pale. Na hapo ndipo wakaenda wakakuta hiyo maiti iko hapo imewachwa uchi, baba akauawa. Tukaona kitisho sana, tukatishwa, tukasikia oga. Hapo tukakimbia mguu, tukafika hadi Burundi. Kuvuka mtoni wanaita Susumu, kuna mama mmoja wa Bembe tukasikia wanasema Kibembe, tukawaambia tatizo ambayo imetukumba. Nao sasa ndio walitusaidia kutulipia gari hadi kutuvusha mpaka Uvira. Tukajikuta tukawa hapa, tumepanga hapa, tazama mazingira yetu kwa hapo. Ndio kisi tunaishi kufuatana na hicho kifo ambacho kilitokea.
Na leo mnapatikana katika kijiji cha Katanga. Kijiji cha Katanga ni kijiji ambacho kiko kwenye kilomita 12 na jiji la Baraka. Naona tayari kumekuwa katika nyumba yenye kuwa mbovu mbovu, sijua kama hapa ndo nyumbani wala mmepanga tu.
Sio nyumbani, tumesaidiwa hapa. Tazama nyumba yenyewe kwanza, mazingira sio mazuri, lakini tunaishi hivyo, hatujui kama tutaishi je.
Kabla mjaondoka pale kambini, vita vya tangu awali, bado mmetoka hapa mko na sehemu ambayo mmeacha.
Ilikuwa lakini imeuzishiwa tayari na matatizo ambayo yalitukumba tena huko ya watoto. Kawa.
Sasa kulingana na yale ambayo imewakumba kutoka pale Tanzania na kufika hapa na matatizo mnao yakabiliana nayo, nini ambacho mnaweza kuwa kama vile pendekezo yenu na neno la mwisho?
Pendekezo, tungeomba msaada kwa vyombo husika watusaidie katika janga ile ambayo limetukumba. Tumepata magumu ambayo hatujui kama tutasimamia wapi, tukamatie wapi.
Tuna matatizo ambayo yanaumiza moyo kila wakati na kila muda. Tungeomba msaada kwa serikali, tungeomba msaada kwa wandugu ambao wanajitolea katika kusaidia watu, watusaidie. Tazama gisi tuko tunakuwa wayatima, mama amekuwa mjane, mafikiri ambayo hayana muda na wakati. Kwa hiyo tungeomba tusaidiwe, vyombo husika vitusaidie, kama watu ambao wako Marekani wakiona matatizo yetu haya watusaidie, wandugu kiserikali watusaidie, wanjane wenzetu watusaidie. Hiyo ndo tungeomba serikali.
Asante sana kwa mara nyingine tena. Mama, umesema unaitwa nani?
Sakina Swedi.
Mama naye?
Nyasa Munga.
Asante sana. Mlikuwa naye Makambo Juma katika manispaa ya Katanga na amesaidiwa katika ufundi na mkubwa Abu Bakari. Sina la ziada, nawatakia kila laheri.